Ramadhan min utaqa wa tulaqa wa nuqadha wa umana wa usara wa ujara minan nar. Wewe Mwenyezi Mungu usiku wa leo na kila usiku wa Ramadhani una watu ambao ni utakaa, ni tulaka, ni nukadha, ni usara, yani watu ambao kwamba wameachiwa freedom, hawawezi ingia motoni, wameachwa huria na moto, wao si watu wa motoni. Wakati usiku watu wamwambia Mungu maneno hayo, wewe Muislamu, kwa masikitiko makubwa, uwe wewe haukutambua wakati huo, hautaki wakati huo, umelala wakati huo, ama umeshughulika na mambo yasiokuwa na maana katika wakati kama huo, huku Waislamu wamwambia Mwenyezi Mungu hivyo, Allahumma ajirna minan nari salimin waadkhilna aljannata aminin watawaffana muslimin walhiqna bisalihin waj'alna min as-su'ada'il maqbulin. Waislamu wanakuwa na tadarrui kwa Mola tabaraka wa taala katika masiku hayo. Wewe hauonekani, wewe hauko, na wewe ni katika ummati Muhammad, na wewe ni miongoni mwa ashabu Ramadhan. Pia wewe utasema niko ndani ya Ramadhani, mimi pia nimefunga mimi. Lakini ukitafutwa, je, vile vipambo vya Ramadhani wewe umo? Utajipata kwamba haumo. Na saa nyingine waweza ukajiona wewe mambo haya yanakushinda wewe, kila ukijisukuma huwezi. Labda utasikiliza darasa likugonge namna fulani, leo mimi kuanzia leo nitakwenda, lakini ukija baada zile raka nne za kwanza, la haula, mwili ushachoka wewe, watafuta pahala uende, ima ukalale nyuma ama utoke. Hizi nne pia nimeandikiwa kitu. Ulamai wanena kwamba wewe ukijiona namna hii kuna sababu. Miongoni mwa waliozungumza ni yule mwenye kitabu cha Tabaraka, kitabu ambacho twakipenda Ramadhani, na ndicho kitabu ambacho kwamba ni katika Riyadhu Ramadhan, yale mabustani ya Ramadhani yako pia katika Tabaraka Dhul Ula wal Kibriya. Katika maneno yule shekhe aliyoyazungumza, amefika mahala akanena, dhunubuka jammatun tatara idhama wa damuka jamid walqalbu qasi fakaifa tutiqu yauma ddini himlan liauzarin kibarin karawasi. Shekhe anena, wewe kwenye maisha yako una madhambi mengi jamma, yale madhambi yamepandiana yakapandiana tabaka na an tabaka, kiwango ambacho kwamba yale madhambi tatara idhama, yamefanya viungo vyako vimelemaa, viungo vyako vimechoka, wewe hauwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini pata pahala penye kuzungumzwa habari za mipira, lau kutatafutwa yule best speaker kwenye ile kikao ni nani, wewe ndiye nambari moja. Lau kutapatikana kikao ambacho kwamba ni cha kuzungumza tu masala mathalan ya kipuuzi, wewe utaonekana kwamba ndiye bora na hauchoki na uko tayari kwanza watu waswali tarawehe uongee mpaka wamalize, wewe waongea mpaka walioswali tarawehe wameenda kulala, wewe waongea. Ulamai wasema sababu wewe unao madhambi, dhunubuka jammatun tatra idhama wa damuka jamid, matozi yako yamekauka, wewe macho yako hawawezi kutoa machozi kwa ajili ya Mola, huku Mwenyezi Mungu atuambia innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Lakini wewe kwa sababu ya dhambi macho yamekauka, walqalbu qasi, moyo umekuwa mgumu kama mfano wa jabali wewe. Lakini shekhe asema fakaifa tutiqu yawma dini himlan, wewe ikifika siku ya Kiyama utaweza vipi kuyabeba liaudharin kibarin karawasi, madhambi ambayo kwamba ni makubwa kama mfano wa nini, majabali. Siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu tajalla bismi muntakimi, atakuwa amejipamba na lile pambo la kwamba leo nataka kuwatesa watu, nataka kuadhibu watu. Wewe siku hiyo utajitetea na nini? Sasa ulama Wanapozungumza masala ya kwamba Mtume Muhammad amechagua kwamba katika wakati bora wa Muislamu unaotakiwa kuongea na Mola wake ni wakati wa usiku, ni kwa sababu usiku una faida nyingi kwa Muislamu, kwa yule ambaye kwamba liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Lakini kama wewe una matatizo kati yako na Mola, wewe umejiweka mbali na Mola, hauwezi wewe kusimama. Na tuyazungumza haya, kunao Waislamu mpaka leo hawajaswali tarawehe hata moja. Si leo ni tarawehe ya 14 ambayo tutaiswali kwa hesabu zetu. Kesho tuanza tarawehe ya anisfi alakhiri min Ramadhana. Basi kuna watu hata moja hajaswali wala hana wakati wa kujipangia kwamba mimi nitafanya nini, nitaswali. Wakati ulamai hutuambia wasumia Ramadhanu Ramadhan liannahu yurmimu dhunuba. Hii Ramadhani haikupata kuitwa Ramadhani isipokuwa sababu ya Ramadhani kuitwa Ramadhani imeletwa ije ichome madhambi yako. Kabla ya Uislamu ilikuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa jua kali, ndio Waarabu wakauita nini? Ramadhani. Wanapata tabu, makulima hukauka, vifua huwa vimekauka kwa lile joto, ukinywa maji umekunywa. Mwenyezi Mungu akawa ametuletea Ramadhani kwa msimu ule ule wao, lakini kwa malengo mengine. Ramadhani ije ichome madhambi yetu. Wale walikichomekewa na mashamba, sisi tuje tuyachome madhambi yetu. Wewe ukimaliza Ramadhani uwe hauna tena nini dhambi. Lakini wewe Ramadhani itamalizika uko hivyo hivyo, hauna hata jambo moja uliofanya nini uliofutiwa, bali umeongeza matatizo mengine, kwa sababu haukujua kwamba mwezi huu kwangu mimi una manufaa gani. Maashara muslimin, mmoja katika ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaitwa Amr ibn Abasa radhiyallahu anhu alimsikia Mtume Muhammad akisema, aqrabu ma yakunu rabbu min alabdi fi jawfi llaili alakhiri fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru llaha fi tilka saati fakun. Hadithi imepokewa na Alimamu Tirmidhi na Alimamu Abu Dawud. Mtume amwambia Amr ibn Abasa ya kwamba wakati ambao Mwenyezi Mungu hujiweka karibu sana na mja wake ni kile kipande cha mwisho cha usiku. Ikifika ile thuluthul akhir, ile usiku ugawanye mara tatu, kuanzia saa 1 mpaka saa 4, gawanya saa 5 mpaka saa 8, anza ile 8 kuja mpaka alfajiri. Kipande cha kuanzia saa 8 kuja alfajiri ndiyo jaufu lailil akhir, ndio kipande cha mwisho cha usiku. Mtume amfundisha Amr ibn Abasa kwamba wakati hunu ndio wakati ambao kwamba Mola Tabaraka wa Taala huwa yuko karibu zaidi na mja wake. Basi Mtume akampa wasia yule sahaba akamwambia, ikiwa wewe Amri utaweza kuingia kwenye gurupu la wale watu ambao kwamba husimama na kumwomba Allah, husimama na kumlilia Allah katika wakati kama huo, fakun, basi wewe jiandikishe katika gurupu hilo. Amri inapokuja katika Uislamu huwa ina barabara nyingi. Kuna amru wujubi, kuna amru ambayo kwamba ni ya nadbi, kuna amru ambayo kwamba ni ya ibaha, kuna amri ambayo kwamba ni ya irshadi, kwa wale wanaosoma vitabu vya usulul fiqh. Sasa hii amri tuitoe kwenye wujubu, kwamba si amri ya lazima, tuilete kwamba ni amri ambayo kwamba ni ya anadbi, ni sunna. Umewekewa wewe usimame usiku uswali. Je, ukishajua kwamba hii ni sunna, ndio wewe uitoe thamani? Ndio wewe uamini kwamba haina maana?
Isome ile Alhadithi Alqudsi Aljalil ambayo ni ndefu. Mwenyezi Mungu alipokuwa azungumza kuhusu marafiki zake, man ada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, kwamba Mola kwenye dunia ana marafiki na yoyote atakayejaribu kumdara rafiki wa Mwenyezi Mungu, yeye Mungu atasimama kupambana naye. Na mifano mingi ikitaka kupigwa, soma mfano wa yule mwanamke Rabiatul Adawiya, kisa ambacho chapatikana kwenye kitabu kidogo Murshidul Awam fi Ahkami Siyam cha Almadhaibul Arba. Wanazuoni wakimzungumza Rabiatul Adawiya kwamba huyu mama alikuwa ni abida mkubwa mpaka akafika katika daraja ya wilaya. Siku moja alipoingia mwizi nyumbani kwake, yule mama ashafanya ibada, akawa amejipumzisha. Mwizi alipoingia nyumbani akakusanya kila kitu kwenye nyumba ya yule mama. Alipotaka kutoka, nyumba ikawa mfano wa yai, haina mlango. Mwizi ashangaa, mambo gani tena haya? Si mimi nimeingia kwa hapa, mbona hakuna mlango? Alivyojaribu amekosa, akaacha vile vitu alivyochukua. Alivyovibwaga chini tu akauona mlango. Oh, kumbe ni hapa. Akaweka alama. Alivyobeba lile furushi, mlango mpotea tena. Mpaka mara ya ngapi? Ya tatu. Ile mara ya tatu ikatokea sauti ikamwambia, ikiwa huyu ambaye yuampenda Mungu amelala, yule aliyependwa na huyu halali yuko macho. Utruki lmataa wakhruj, ikiwa wataka salama yako, acha vitu vya huyu mama uondoke haraka, la sivyo ukajaribu mara ya nne litakalokufika. Yule bwana akaacha ile mizigo, na alipoacha mizigo mlango ukamfungukia, akatoka, akafanya nini? Akaenda zake. Mama wa watu kuamka alfajiri, aona nyumba yake, Waswahili husema iko ndarandara. Vitu alivyokuwa mwenyewe ameviweka kwa nidhamu, vitu vimevurugika, vingine vimfungwa furushi, kuna nini, kwaendelea nini? Yule mwizi akajileta. Baada ya kupambazuka, amwambia mama, nisamehe, na mimi ni mwizi mmoja international, lakini kwa yale aliontokea hapa nyumbani kwako, mimi nishatubu, siwezi kuiba tena. Na huu ndio muamala wa Mwenyezi Mungu na marafiki zake. Huwezi wewe kutaka kumuudhiudhi rafiki wa Allah, ila Mwenyezi Mungu atakufanyia tu. Na wewe utakuwa rafiki wa Mungu vipi? Hii hadithi iliyoanza man ada li waliyan, nenda kule mwisho mwisho utaiona Mwenyezi Mungu asema, wama taqarraba ilayya abdi wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafili hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu alladhi yasma'u bih wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la utiyanna wa la in ista'adha bi la u'idhanna. Mwenyezi Mungu asema Muislamu anapoishika tabia ya kufanya fanya ibada za sunna, ibada ambazo si za faradhi, natija yake, result ya zile ibada za sunna, Mungu asema mimi nitampenda huyo mtu, mimi nitampenda huyo mtu. Sasa wewe unayedharau sunna, ni sunna tu, ukiswali utapata thawabu, ukiacha hauna nini? Dhambi. Na sisi twakugeuzia kibao. Je, na wewe hautaki kupendwa na Mungu? Pia wewe utujibu. Ukisema hautaki, basi sawa, na sisi tutakwambia ina maana rafiki yako wewe ni nani? Shetani. Na kama rafiki yako ni shetani, Qurani ishaikawaza, ala inna hizballahi humul alkhasirun, sio wale gurupu la shetani wamekhasirika. Sasa sunna itakufanya wewe upendwe na Mungu. Ukishapendwa, Mwenyezi Mungu asema sikio lako halitosikiza haram, macho yako hayatoangalia haram, mkono wako hautogusa haram, miguu yako haitotembea kwenda kwenye haram. Ina maana wewe ukijiona Weka earphone na kusikiliza vitu visofaa, dalili yake upendwe na Mungu. Ukijiona ukichukua simu yako unapotizama tizama vitu visofaa, ni dalili kwamba wewe hupendwi na Mungu, na ni kwamba hayo yasababishwa na nini? Umedharau sunna. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama kumuhusia Amr ibn Abasa kumwambia kwamba fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru llaha fi tilka saati fakun, ni kwamba Mtume amelenga mazuri kama haya kwamba Muislamu yoyote kwenye maisha yake atakiwa ajikere, ajilazimishe, asimame usiku afanye ibada. Ibada kama ile itamleta karibu na Mwenyezi Mungu, atakuwa rafiki na Mwenyezi Mungu. Ukishakuwa rafiki na Mola, Mola ndiye atasimamia kila kitu chako. Hizi tabu tunazoziona leo ni kwa sababu sisi tuko mbali na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katika surati Al-Isra aya 79 atuambia, wa minal laili fatahajjad bih nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Usiku, kipande cha usiku, baada ya kwamba ushamaliza kuswali zile faradhi, simama uswali ibada ya sunna. Hiyo ni ziada ambayo wewe wajiwekea, na kupitia ziada hiyo Mwenyezi Mungu atakwenda kufufua wewe katika memo yenye kuhimidiwa, wewe utakuwa katika watu wazuri. Sasa kama Qur'ani yataja usiku kwa namna kama hii na zaja amri fatahajjad bih, simama wewe uswali wakati watu wamelala, wewe ukasema mimi sitaki, utakuwa ni mtu aina gani? Alimamu Tirmidhi kwa hadithi iliyosimuliwa na Sayyiduna Abi Umama apokea hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mtume akituambia alaikum biqiyami llaili fa innahu dabu salihina qablakum wa huwa qurbatun ila rabbikum wa mukaffiratun lisayiat wa manhatun anil ithmi wa mutridatun liddai anil jasad. Mtume Muhammad aeleza kusema kwamba jilazimisheni kusimama usiku. Angalia ile baratul istihlal, uhodari wa lugha aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ni kwamba Mtume ajua kusimama usiku si rahisi. Wewe umeenda nunua godoro la 40,000, kitanda cha 80,000, lengo nini? Si upate usingizi mzuri. Umekaa isi nyumbani kwako, si usingizi uwe mzuri, kisha tusimame usiku, itakuwa ile godoro umeitendea haki. Lakini usiku ndio kila kitu. Wallahi, ziko hadithi kadha ambazo zafaa kufasiriwa, lakini nimetanguliza mimi kusema Sharif Salim yuko hapa na wao ni katika watu ambao tunatafuta baraka kwao. Sasa tukizifasiri tukizimaliza, kwanza itakuwa tumekosa adabu mbele ya mashekhe, lakini kabla tumpishe, twajua kwamba tuliyozungumza kuanzia kwenye khutba mpaka hapa kuna mengi ambayo tumepita pita vibaya, lakini maadamu wao wako wataturekebisha. Ila Waislamu tushikamaneni na ibada, ndiyo fahari yetu, ndio kila kitu chetu. Inshallah taala, Mwenyezi Mungu kwa ziara hii basi anijalie na mimi kama sijawahi kusimama kuanzia leo, basi nisimame kwa fadhila na sharafu ya hii ziara, na kama nimesimama japo siku moja, basi nisiache tena, niendelee inshallah. Sharif, naomba radhi zenu na pia karibu zungumze na watu wako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni neema kubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu, tukabahatika kujiwa na wanadawa ambao wao dawa ndio pumzi zao, ndio chakula chao, ndio mato yao, ndio masikizi yao, ndio fikra zao na ndio hamu yao. Saa zote wako katika kazi za dawa. Na muhimu sana kwa mwanadamu kupata mabadiliko ya kila kitu. Hata pale Mungu alipoleta mpango Wako wanaume waoe mpaka wane ni kupatikana hao mabadiliko. Pale utakapompata yule ambaye wamuona yuko hali kadhaa, basi kumbe yuko mwingine ambaye hali yake ni nzuri zaidi kuliko yule. Je, ukibaki na yule mmoja utaijua hali ile? Huipati. Basi na sauti pia nao zina athari yake. Binadamu ana tabia ya kuchoka ya sauti maalumu mpaka zibadilike zile sauti. Leo ustadhi kwa kuja kwake na sauti yake nyingine, sio zile zilizozoea, nishati ya watu pia hubadilika. Ndio kuona waliokuwako katika mahali paraha na starehe wakawa pawamanna na salwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna kupika, hakuna kupakua, hakuna hata kuosha vyombo baada ya kula pia. Wewe ukishakula nda zako kustarehe. Pia halikuwatosha kwa ile tabia mwanadamu, ikawa yeye mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu basi hutubadilishi, siku zote ni haya tu. Kwa hivyo tufurahi kwa mipango iliyopangika mwaka huu kuja makhutabai tofauti tofauti, wenye kutoa madarsa tofauti tofauti, na ndipo pale nishati inayopatikana. Wale wenye kuoa wake zaidi ya mmoja, na mimi si katika wao kwa bahati nzuri au mbaya, sijakona nasema kona mbona ni hudari wa kueleza, labda anaye wa pili. Habari zikifika mambo hatakuwa mazuri, itakuwa kama kile kisa cha mfalme alisema, mji nauona unaharibika mno, na maana ya kuharibika ni kwamba watu wengi siku hizi wasikiza maneno ya wake zao. Basi nitakamungie kila nyumba muchungue kila ambaye yeye amsikiza sana mkewe, mniletea hapa, niwapige faini. Yule bwana akaambia, faini yako nini? Akamwambia faini yako kwa kila mtu ambaye amsikiza mkewe sana na amcha, basi atapigwa faini ya ngamia mmoja. Basi maiskari wakenda wakafanya kazi zao, wakakusanya wakakusanya kitaamaka, watu wa njaa tele pale na ngamia bado haijajulikana nalo kadhaa. Sasa huyu bwana akapanda juu kwa mfalme, akabana mfalme, kazi tumeifanya kwa sauti kubwa, kazi tumeifanya, na kumbe watu ambao waogopa wake zao, nyamaza nyamaza, usitoe sauti, naambia kwa taratibu, asikia kasikia huyu. Yule bwana kwamba basi wewe utatozwa ngamia wawili, kumbe wewe pia naye chama ni hichi. Kwa hivyo binadamu hupenda mabadiliko. Mwambie Mwenyezi Mungu atubadilishie, atupe nini? Min qithaiha wa basaliha wa fumiha wa adasiha. Qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, mbona tena mnataka kubadilishiwa hichi na hichi? La, ile ni tabia ya mwanadamu. Na kwetu furaha kubwa kuwapata walimu kama hawa ambao wao mbele zetu wataka kujifahamisha ni wadogo, na ndivyo ilivyo. Walio wakubwa husema wadogo, walio wadogo husema wao wakubwa. Kama wale ambao hawana, wakiwa hawana huwa wajisikia, lakini walio na mali kisawasawa wantulia tuli. Kwanza hiyo hofu walionayo ya mali yake si akatukuliwa ndogo, mpaka ajitokeze tokeze, aogopa huyo. Kwa hivyo alhamdulillah, tumetamatta, tumeburudika, tumewaidhika, tumepata ya kutuchemsha hisia zetu, na ndio lengo la mauidha. Lengo la mauidha na lengo la darsa si kwamba ufundishwe mapya ambayo hujasikia, uyapate yatoka kivyengine, kisauti nyingine, kinamna nyingine, ya kupe haraka na nashati, na ndio raha. Na kila wale ambao wakiwa wakijiona wao wadogo, waona kuna wakubwa kuliko wao, pale wakisimama huwa si wadogo tena, washakuwa wakubwa.
Kwetu sisi ni kuombea Mwenyezi Mungu waendelee hivyo, maanake ile barabara tunaokwenda wengine sisi tuona tuko karibu kuliko wao, wao wana taimu nyingi zaidi. Kwa hivyo ni bora wao wakitutembelea, wakifika hapa waweze kutamsha zile hisia zetu. Ama kuhusu khutba iliyokuwa ikuzungumza gharabatu din, kuwa dini imekuwa ni gharibu, kuwa dini imekuwa mgeni, basi ile maana ya dini kuwa ni mgeni kwetu sisi ni kwa sababu sisi tumeshindwa kuyashika yale ya dini. Tuliposhindwa kushika yale ya dini, dini ikawa ni mgeni, maanake hatuyataki. Wala usistaajabu kuwa dini imekuwa mgeni kwetu sisi kwa wakati tulionao. Usistaajabu wewe pia umekuwa mgeni ndani ya nyumba yako. Usistaajabu wewe kuwa umekuwa mgeni mbele ya mtoto wako uliyemzaa, kuona wewe kama ni mtu umezidi. Amefika wakati yule mtoto wako, mmoja katika jambo ambalo lamtia dhiki ni kuwa wewe uko ni kitu kioja, umetokeza, wavunda mambo ya watu mengi watakafanya. Siku ile mtu akiwa wewe mkufa, yeye alia, usione alia kwa kuwa anamkosa babake, alia kwa kuwa nchelewa babake kuondoka. Leo ungekuwa nafanya mangapi kama angeondoka miaka 5 iliyopita? Wewe waona alia kwa sababu ankufa leo, kumbe alia asikitika, ninapitwa na mengi mimi. Mwaka ule alipokuwa nshiko na kisuzi akaanguka, nilidhani ndio ashakufa, mara anainuka yuko barabara, kila kitu ashikilia yeye tu. Na moja katika dhiki ya watoto wetu ni kwamba kila kilicho cha baba si cha baba, ni chake yeye, na kila kilicho chake yeye si cha baba, ni chake yeye. Asahau kwamba yeye mwenyewe pia min saihi, yeye mwenyewe huyo mtoto min sai abihi. Ndio wale waliofasiri au waladin salihi yad'u lahu, wakasema lazima awe ni mtoto. Wenye kufasiri zaidi wakasema si mtoto tu bwana, ni kila ule ambaye juhudi yako ilifika kwake akawa mtu, yeye pia akiomba dua yafika kwako. Yule mtoto wako maana kuwa akiomba ni guarantee yafika, kwa sababu wewe ulitoa juhudi kwa yule mtoto mpaka akafika wakati akaweza kusoma akakukumbuka wewe. Basi na kila uliyemfanyia zuri akafika wakati akawa yeye ni mtu barabara, akiomba yafika dua kwako, kwa sababu yeye misaika katika juhudi zako. Bali hata mtu husema kweli, mimi na babangu aliyenizaa na mamangu aliyenizaa, lakini shekhe fulani siwezi kumsahau, ndiye alinifanya mimi nikawa hivi. Basi juhudi zote alizofanya yule shekhe, kisha wewe leo ukiomba dua iwe haimfikii kwa sababu si mwanawe. La, wanazuoni hapo wasema wapanuka, wasema ende mbele, yamfikia kila mtu. Katika darsa kumezungumzwa usiku, na hakuna kitu cha ajabu kama usiku. Kila mwenye kutaka kufanya ovu mtana huona hali vizuri, hata kukojoa kwa kusimama, ukiwa giza utakojoa kwa kusimama, maana wajua watu hawakuoni. Na kweli utakojoa, malize wende, ukitokeza mwangaza watu hawana habari kama ulikuwa hapa nyuma, saa hii gizani ulikuwa fanya mambo ya ajabu, lakini utafanya mambo ya vituko. Na kila madhambi mazito yalifaulu sana yalipolengewa wakati wa usiku. Ukamchukua pengine kwa bahati mbaya zaidi ni mke wa mtu haswa, lakini kwa kuwa mumpata faragha yenu mahali giza hamuonekani, basi alhamdulillah mko makini. Kisha ikawa kitu cha kukusaidia wewe arudi kwake mapema asijulikane kuwa alikuwa kwako ni adhani ya saa 10. Bila kuadhini wewe swala kimbia, usije kujulikana kama ulikuwa hapa kabla hakujatoka jua. Manake lao achelewa mpaka jua likatoka, ataonekana toka pale. Sasa ikiwa katika maovu ni hivyo, katika mema ni zaidi na zaidi na zaidi. Huyo Rabiatul Adawiya mulimsikia, ambaye alikuwa ni abida, ni walia, Ni hawa walikuwa usiku hawalali, na ukimpata ule lile lepe la kidogo akapatikana na usingizi akalala, basi ule usingizi huwa mzito mpaka huwa haiwezekani kujulikana lafanyika lolote. Ndio kaona mwizi aliingia akafanya zote, ule halali ule ulitokea bahati nzuri akapata usingizi ule mzito, ndio akafanya yale. Na masikitiko makubwa ya mwanadamu, amepawa neema, lakini hakuna adui wa mwanadamu kama huyo mwanadamu mwenyewe, hakuna. Usimtafute adui yako bwana, adui yako ni wewe mwenyewe na nafsi yako. Hakuna mtu aliyekupeleka huku wala huku. Hakuna dhambi lolote lililifanya kwa rahisi. Hata hao msikia wavuta bangi, hakuivuta kwa urahisi huyo, aliivuta kwa tabu sana, mara kamasi za mtoka, mara kisunzi, mara kenda nyumbani asema tumbo la niuma, hata kwenda kulala, kumbe kwa sababu huko mambo leo yanaharibika. Afanye bidii mpaka iwe sasa, naam, aweza kukula vuta sigara zake mbovu hizo kwa makini na akawa yuko barabara. Basi na kila kilichokatazwa na Mwenyezi Mungu, ajabu yake hakina ladha ya sukari, ni ladha ya utungu. Lau atakamiza mpaka ufumbe macho kabla ya kumiza, ndio kitu kipite, lakini ukawa lazima wewe. Ndio hata katika Qurani ilipofika mahali hapo ikasema ithaqaltum, ithaqaltum, mmejitia uzito wa lazima na kujilazimisha mpaka mfanye maovu. Maanake sisi hatukuumbwa kwa kufanya maovu hata kidogo. Sisi tunaumbwa na Mwenyezi Mungu tufanye mazuri tu. Wewe angalia raha ulionayo ukiwa uswali swala zako tano, ikatokea siku moja ukajikuta swala zako tano zote umeswali kwa jamaa, tena msikitini, wasikia raha ndani ya nafsi yako, wewe una raha, kwa sababu ndivyo tulivyoumbiwa. Sisi tunaambiwa tuwe wema, tusiwe waovu. Lakini la kusikitisha ni kwamba zile neema alizotupa Mungu ndizo zile zile tunazozitumia kwa kumwasi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametupa vitu ambavyo ndio vitufanya sisi tutambulike kina nani, nao ni kupawa macho, mikono, miguu, fahamu nzuri, pua, mdomo. Huu ulimi wako tu, pale mahali pa mwanzo wa ulimi mpaka mwisho, kila nchi moja au robo nchi yafanya kazi yake tofauti na pengine, mpaka kile chakula ukikimiza huwa kimpita marhala mbalimbali. Lakini uangalie ulimi na meno namna ambavyo si rahisi kukanyagana, ila kwa bahati mbaya sana yafanya kazi ya kugeuza chakula, neema hiyo. Lakini baada ya Mwenyezi Mungu kutupa vitu, tutambue vitu, tufanye mambo yanayohusika na hivyo vitu, ili tupate mambo ambayo makubwa, nao ni twaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hata wakati mmoja bwana mmoja alimfuata mtu aje amuoze mwanawe, akamwambia mimi na binti yangu, maanake habari ya watu kutafuta wao wake ili kuja hivi karibuni, lakini zamani wazee tu, je bana, nitakuoza mwanangu. Kama marehemu Sharif Said siku nyingine alikuwako katika harusi, basi akawa ngoja bwana harusi akawa hajaja, basi pale pale ankaa na ami yangu Sharif Muhammad akamwambia, sasa Halisi huyu hapo yuko mwanayo, ndo nitakuoza wewe huyu binti yangu leo. Na alikuwa ajitayarisha pale kutia kahawa kwamba sasa vipi, ndio ukaa hapa tukuoze. Yeye alikuwa mwenyewe ajitayarisha kuganya kahawa, mara kwa bwana harusi. Sasa yule Sharif Said akamwangalia yule Said Ali akamwambia, mbona unaangalia sana? Huyo mke mtakaye kuoza sura zake ni kama hizi zangu, wazitukia sura hizi wewe? Hizi zangu ndizo alizo nazo wewe, umbahatika wewe. Basi amkusha. Sasa wakati huo ilikuwa ni wakati huo. Sasa bwana akamwita mtu akamwambia, ndo nitaka kuoza. Akamwambia marhaba, niko tayari kumuoza binti yako, nitaka kumuoa binti yako, lakini akamwambia, lakini kidogo nitaka nikueleze mambo, Usije ukavundika moyo wakati ukaenda ukimwona mke wangu mkeo huko. Haya mambo gani? Akaamba, mwanangu nitakaye kuoza ni tongo, mwanangu nitakaye kuoza ni kiwete, mwanangu nitakaye kuoza ni bubu. Je, ukubali mwanangu? Asema mazito, lakini alhamdulillah, nakubali, nakubali, nakubali. Ikifika magharibi tayari ashaingia ndani. Vile wengia ndani, mara muona yule ambaye ni kiwete amkuja mvua jumba aliangika kule. Alipompisha salamu akamwambia wa alaikum salam, akajua huyu si bubu, mbona yule mzee anitisha? Mtu asema aende, anambia kiwete. Akisema neno amjibu hapo kwa akasema ewe sikiziwi huyu bwana, asikia maneno yote. Basi baada ya kuwa tayari washakuwa wako pamoja, akamuuliza, mi babako anitisha, ananiambia wewe kiwete, wewe kiziwi, wewe ni tongo, lakini nikija sikuona yote, mbona babako ananiambia maneno urongo namna alikuwa ataka sikuoe? Akamwambia babangu hakukwambia urongo, akwambia kweli. Ankwambia mi kiwete, manake hili guu langu ni kiwete kwa maasia, halijawahi kumwasi Mwenyezi Mungu, guu langu halijaondoka kwa kumwasi Mwenyezi Mungu, basi litunde guu hili lisiingie katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Na haya macho yangu ni tongo, ni tongo kwa kuona maasia, sijaona maasia. Sio leo watoto wadogo utaona mtu ankai waangalia kisha kuangalia na wewe, kumbe vile viangaliavyo hufai wewe kuviangalia hata yeye, lakini kuangalia na wewe usije ukagundua ukaja waangalia nini hapa. Kama yule mama mmoja mtoto wake alala kushazima taa yake, akiangalia ona katika lile bedsheet lake kuna mwangaza, huyu alala, mbona ndani kwa wakataa? Kumbe uko ndani mwenyewe afanye shughuli zake, angalia mambo yake. Basi yule akamwambia, mimi ukitaka furaha ya kumridhisha babangu ulifanye jito langu liwe tongo la masia, masikio yangu usisikizishe yanayomuudhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama Imam Malik radhiallahu ta'ala anhu, kwa ile heshima ya mgeni wake, ukitoa neno kama ni baya, lakini kwa sababu ni taalimu lazima lisemwe, basi alikuwa akifika pale mahali pa kueleza habari ya jimaa, ikiwa yule amuulize jimaa nini, lakini kuna lugha ambayo ukiisema watu waelewa haraka. Basi alikuwa akitaka kumweleza, huchukua vidole vyake akavitia mashikioni, ili shikio lisisikie kitu kibaya ambacho chatoka kwa mdomo wake kwa ajili ya taalimu tena, lakini pia lisisikie. Akifika pale akamwambia ala wa huwa nik, nikieleweka kwa wao kwa lugha yao kusema niki yajulikana nini, lakini kusema jimaa saa nyingine mtu atakuwa haelewi. Watu walivyokuwa wakiogopa maasi. Kuna salihina waliokuwa ulimi wao hauwezi kuwa hautamki Qur'ani, lakini ukiingia chooni hufai kusoma Qur'ani. Basi ilikuwa akienda chooni huchukua mswaka akauma kwa nguvu, maanake lao hati mswaka atasoma huko ndani ya choo na haitakikani. Si thawabu tena, madhambi. Sasa kusoma Qur'ani thawabu, lakini ukisoma chooni madhambi. Kwa hivyo usiku ni kitu kikubwa sana, na hakuna usiku uliotukuzwa sana ukapandishwa cheo kikubwa kama tulivyosikia katika khutba na katika darsa, kama usiku huu wa Ramadhani. Ndio wakati mwanadamu alawafikiria ataona wazi Mwenyezi Mungu antuumba kuwa sisi wa peponi. Ndio wakati mmoja Saidina Abubakar na Saidina Umar na Saidina Uthman na Mtume akawa yuko, akawauliza kila mmoja katika sahaba, akawaambia hebu semani, kila mtu atamani nini? Basi Saidina Umar akasema mimi natamani hivi, yule asema natamani hivi, mambo mbalimbali. Ikifika kwa Saidina Abubakar akamwambia, ya Rasulullah, mimi natamani siku ile ya kuwa watu enda motoni, mimi anifanye mwili wangu ni mkubwa, ni ujaze ule moto mteketee peke yangu, Kila ismu ambaye alitamka la ilaha illallah asiuonde moto. Watu walivyokuwa na himma ya kuupenda ummati Muhammad. Ummati Muhammad, lau wapata habari za ummati Muhammad kabla ya kuja Mtume Muhammad, watu walikuwa wakisema nini kuhusu ummati Muhammad, utastaajabu vile ummati Muhammad wenyewe ulivyo. Kila umma uliokuwa ukija wakielezwa kutakuja umma wa mwisho na wote utakuwa ni ummati Muhammad, utakuwa na hivi, utakuwa na hivi, utakuwa na hivi, wote wakiomba ya Allah, kwa nini usitucheleweshe kuja ulimwengu tukapata huo ummati Muhammad kwa zile fadhila zilizopawa hizi. Lakini maal asafi shadid, sisi tuliopewa fadhila zote hizo kama ambao sio sisi hao ummati Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atujalie Ramadhani yetu iwe Ramadhani ya kheri na bishara, na kila wakija wale ambao tumewaalika waje, Mungu awalete salama, warudishe salama, na sote tufurahike. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa shukran.
Inshallah.